Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, hususan ni mashindano ya kimataifa ambayo yanaenda kutimua vumbi wikendi hii, Yanga pamoja na Simba. Niko hapa na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, huyu ni Mikoi KISUGU. Niko naye hapa kupiga naye story mbili tatu, hususan mchezo wao wa Jumapili ambao unaenda kuchezeka dhidi ya CS Constantine. Wao kama mashabiki, maandalizi yao yapoje? Tutakuwa hapa kuzungumzia mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwa director Moji KISUGU. Mambo vipi?
Mambo mazuri kisha.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mungu niko salama na afya njema. Yes.
Maandalizi yapoje kuelekea mchezo wenu? Nyinyi kama mashabiki mmejiandaaje Jumapili?
Sisi kama mashabiki tumejiandaa kikubwa kwenye dua na sala, kwa sababu unajua timu iko mbali na sisi, kwa maana kwamba timu inakwenda Algiers, kwa maana Algeria, sisi tumebaki hapa Tanzania, lakini tunaamini kwamba katika imani dua linaweza kufika sehemu yote. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu kikubwa kwenye dua na sala, ili kuhakikisha kwamba dua zetu Mwenyezi Mungu anazikubali, anaendelea kuwapa afya njema vijana, anawapa spirit ya kupambana, anawapa ujasiri ili kuona namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri. Lazima niseme mechi haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu kuu zaidi ya mbili au tatu. Sisi naamini tunakwenda kucheza katika ardhi ya Algeria, itakuwa ni mara ya tatu mfululizo. Matokeo hayakuwa mazuri mara zote tatu, japokuwa mara ya mwisho tunacheza pale tulifungwa goli 3-1, goli la ugenini tupeleka wakati anafunga Emmanuel Anodi Okwi. Kwa hiyo Algeria tuna story nayo mbaya, lakini kimsingi sasa hivi tumejiandaa, tumejipanga vizuri kama mashabiki na imani kwamba technical bench wanajua hilo, management ya Simba wanajua hilo, na ndio maana timu imekwenda mapema ili kuona namna ambavyo wanakaa sawa, wanaizoea hali ya hewa, kwa sababu tumesikia kwamba hali ya hewa kidogo ni ya baridi sana, lakini kimsingi tuna wachezaji ambao mimi na imani kwamba wamemachua, watakumbana na hiyo hali kwa muda wa siku 3 watakuwa wameshazoea. Yote kwa yote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba tutapata matokeo mazuri. Sisi kama mashabiki tuko pamoja nao, tunawaunga mkono wachezaji wetu pamoja na uongozi pamoja na technical bench ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Mashabiki wa Simba wanaonekana kuwa na ujasiri sana, lakini tukiangalia kikosi cha Simba, asilimia kubwa ya wachezaji hawana experience na mashindano ya kimataifa. Hii haiwatishi nyinyi kama mashabiki?
Sisi hatuwatishi kwa sababu sisi tunatutishiki, tuna imani kubwa na timu yetu, kwa sababu sisi tunaishi kutokana na uhalisia wa timu yetu, hatuishi kwa sababu maneno ya watu. Watu wanasema kikosi cha Simba kijaungana, lakini leo Simba anacheza mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hatukufika pale kwa sababu tu tumepeperushwa, hapana. Tumefika pale kwa sababu kufanyaje? Tumepambana. Nafikiri mnakumbuka muda si mrefu tulicheza na timu moja kutoka Libya kule. Watu walisema kwamba Simba hajaungana, na moja katika timu ngumu tuliocheza nayo ni ile ngumu ambayo tulicheza nayo kutoka Libya, lakini kimsingi tulipata matokeo mazuri, timu ikaqualify ikaingia group stage, si ndio? Leo tunazungumza mechi ya kwanza Simba na point 3. Simba gani ambayo hajaungana? Simba gani ambayo sisi tuna mashaka nayo? Sisi tuna hakika na timu yetu kwa sababu tunaamini kwamba iko vizuri. Japokuwa tunakiri kwamba ile ambayo standard ya Simba tunaitaka bado haijafanyaje? Haijafika. Lakini pia tuna imani na Simba hii ambayo inajengwa sasa hivi kuelekea kwenye nchi ya ahadi itatufanyia mazuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba wote kwa niaba yao wana imani na timu yao na tunaendelea kuipa support timu yetu na kuhakikisha kwamba tutapata matokeo mazuri.
Kwa takwimu wanasema kwamba kikosi cha Simba au timu ya Simba kiujumla mara nyingi inapocheza ikiwa ugenini kupata matokeo inakuwa ngumu sana, tofauti na ikicheza nyumbani, kwa sababu inakuwa na pressure ya mashabiki. Inaenda kucheza tena ugenini, tena Algeria, sehemu ambayo kuna kuwaga na pressure sana ya mashabiki wa upinzani. Kuna aina yoyote ya kuogopa ambayo labda mnahisi inaweza ikatokea?
Hakuna. Tumeshakuwa wazoefu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, tumeshakuwa mazoefu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, tumekuwa wazoefu katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Sisi Simba kutoka Afrika Mashariki na Kati ndio watu wa kwanza kutoa mabingwa watetezi Zamalek 2023. 2003. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuna experience kubwa kucheza ugenini. Na mtu ambaye anasema Simba hawapati nani matokeo akiwa ugenini ni watu ambao wanadanganya. Sisi tumefunga AS Vita. Tuko nje ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa kuna namna ambavyo timu inakwenda kufanya performance yake. Kwa hiyo hizi rekodi zimewekwa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuvunjwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna uzoefu mkubwa kuliko timu nyingine yoyote Afrika Mashariki na Kati kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo tuna imani kubwa na timu.
Turudi kwa watani zenu wa jadi Young Africans, na wao wana kibarua huko huko nchini Algeria. Unaiona wakitoboa kwa sababu tayari wameshapoteza mchezo wa kwanza?
Mimi nafikiri siku zote huwa na misimamo yangu. Mimi kama KISUGU na misimamo yangu. Siwezi nikamwombea mwenzangu dua hali ya kuwa mimi mwenyewe nahitajika kujiombea dua.
Siwezi nikaenda kumuokoa mwenzangu hali ya kuwa mimi mwenyewe kwanza nahitaji kufanyaje? Kujiokoa. Na haya maneno ninayozungumza ni moja ya mafundisho ya Biblia. Wanasema kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako, basi anza lako. Siwezi kuzungumzia matokeo gani anayapata, lakini kimsingi siku zote Simba na Yanga ni watani. Ukiniuliza dua langu naomba wasipate matokeo mazuri, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans sio timu ya taifa, ile ni klabu, na ndio maana hata mwimbo wa taifa fanyaje hauimbwi. Kwa hiyo kikubwa Mungu apange kile ambacho awape kile ambacho Mungu alichopanga kuwapa. Na mimi namjua Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amepanga Yanga afungwe, tuna inshallah atafungwa.
Amepanga.
Yanga afungwe na inshallah Yanga itafungwa.
Sawa Kisugu, turudi tumalize tu.
Kikubwa naomba niongee na wachezaji wa Simba. Na naamini watanisikia kwa sababu mmoja wa wachezaji wa Simba wanafuatilia sana Kishamba TV.
Ndio.
Wana dhamana kubwa waliobeba kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa washabiki wa Simba. Siku zote napenda kusema na nitaendelea kusema, wao ndio wamebeba furaha za wana Simba na wao ndio wamebeba maumivu ya wana Simba. Wanapoingia uwanjani kwenye dimba la Constantine, kabla ya kujiangalia wao, waangalie kwamba tumebeba uhai wa wana Simba ambao wanaweza kuendelea kuishi kwa ajili yetu na wanaweza wakaondoka katika dunia kwa ajili yetu. Kwa sababu Simba inapokwenda kufungwa kuna vitu viwili vinatokea. Maana yake kuna wanadamu, kwa maana mashabiki wa Simba wanapoteza nafsi zao kwa mshtuko, lakini watu wengine wanakwenda kupata maradhi kwa sababu ya mshtuko. Mimi naamini wachezaji wa Simba hawatamani kuiona hii hali. Moja, kama hawataki kutamani kuiona hii hali, wakapambana kwenye jasho na damu kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Tunawaamini na tuna imani nao.
Mashabiki
Wao wachezaji watakapokwenda kuamua kupambana kwenye jasho na damu, wao ndo wana uwezo wa kutupa furaha sisi mashabiki wa Simba na wanachama.
wachezaji.
Wao wakiamua tupeleke vilio kwa mashabiki, wana uwezo kufanya maamuzi hayo, na kweli mashabiki wa Simba tukapata nini? Vilio. Leo Mwalimu Fadlu ameongea zaidi ya wiki mbili zilizopita kwenye kiwanja cha mazoezi. Technical bench la Simba wamezungumza na wachezaji zaidi ya wiki mbili kwenye kiwanja cha mazoezi. Management ya Simba wamefanya kile ambacho kinastahili kufanya, na taarifa ninazo, wachezaji wa Simba wamefikia kwenye hoteli ya hadhi yenye nyota 5. Wamepanda ndege, wamefika Algeria. Kuna maneno mengi wataambiwa, kuna story nyingi watasikia, lakini mwisho wa siku wao ndio watu muhimu kwenda kutupa sisi matokeo katika pichi ya mita 2.
Umesema wamelivyoshuka Algeria, kuna kitu umenikumbusha. Wakati jana wanawasili kule Algeria, wanaonekana kupokelewa kwa upendo tofauti na vile ambavyo tulivyowazoea. Hii kwa namna moja au nyingine ni kama kuna kitu kimejificha hivi kwa Waarabu.
Tunawajua vizuri Waarabu. Tuna rekodi nayo nzuri Waarabu. Tuko nao hatua kwa hatua. Kila wanachofanya sisi tuna uhakika nini wanachofanya. Kuna watu makini ambao wameondoka na timu, unajua wanafanya. Kuna mjumbe Muba yuko kule nimemuona. Kuna mjumbe Hussein Kita yuko kule nimemuona. Kuna mwenyekiti yuko kule nimemuona. Alkadhalika na wadau wengi wa Simba kule nimeona. Ni watu makini na ni watu ambao wana uzoefu mkubwa. Kupokelewa sio shida. Kwa sababu mimi naamini mpira sio moja sehemu ya ugomvi. Shida ya mpira tunaachana kwenye dakika 90 tu pale. Kwa hiyo kupokelewa kwa Simba katika ardhi ya Alger si jambo mara ya kwanza. Sisi wakati tunakwenda kucheza na JS Saoura, no Setif. Sio umeona vizuri? Setifu awali walionyesha ungwana, lakini baadaye walikuja wakabadilika. Setifu walishindwa hata kutupa ndege kutoka pale Algeria kwenda katika ile jimbo la Setifu. Tulisafiri na basi. Wakati huo Setifu tumeshawapiga goli 2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kufika kule mpaka dakika 88 Simba tushakula 3 mtungi. Dakika ya 4 kama si ya 4 ya 5, Juma Osman Nyoso, Juma Nyoso anapewa kadi nyekundu. Imagine, jaribu kufikiria mpira unaanza dakika ya 4 au ya 5 anapewa nyekundu, watu wanacheza dakika 9 kwa 10. Dakika ya 89 Emmanuel Anodiokwi anapiga mpira katikati ya uwanja 3-1. Wamba goli la ugenini. Sisi tuna utaalamu wa kucheza na Waarabu. Tuko Algiers, wachezaji wanajua ugumu wa game, technical bench wanajua ugumu wa game, lakini chini ya Mwalimu Fadlu kwa mara ya kwanza anakwenda kutengeneza rekodi ya kuchukua point 3 katika ardhi ya Algeria.
Kwa mara ya kwanza.
Anakwenda kuchukua pointi 3. Moja, mwalimu wetu ana uzoefu na nchi za Kiarabu.
Lakini uzoefu wake unaonyesha kwamba ni alikuwa kocha msaidizi na sio kocha mkuu.
Na siku zote duniani ukimsikia msaidizi ndio anafanya kazi kuliko yule mkubwa. Sifa ya mwalimu msaidizi, yeye ndio anakwenda kutimiliza programu zote ambazo zilizoandikwa na nani? Na mwalimu mkuu. Sio maana vizuri. Kwa hiyo mimi naamini uzoefu wake utasaidia. Kikubwa nawaambia tu mashabiki wa Simba tubaki kwenye dua na sala, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri tarehe 8.
Mimi nikushukuru.
Asante, nami niwashukuru Kishamba TV, kazi nzuri.
Huyo ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club Mikoi KISUGU. Tulikuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu, hususan ni mchezo wao wa Jumapili wa kombe la shirikisho, wanakutana na CS Constantine Jumapili pale. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwepo director Moji.